Naam, hivi ushawahi kujiuliza kwamba tango unaweza ukalisia kwenye kitalu, kwenye tray na baadaye ukalihamishia shambani? Ya, ni kawaida, wakulima wengi wamekariri kwamba tango ni moja ya aina ya zao ambalo huwa tunasia moja kwa moja shambani, lakini kitu ambacho naweza kukuambia ni kwamba unaweza ukasia kwenye tray na ukapeleka shambani na bado likafanya vizuri sana na miche michache sana hufa. Kwa hiyo unachotakiwa kuzingatia tu ni kuandaa udongo vizuri na kisha kuiweka mbegu yako kwenye vitundu vya tray vizuri, na baadaye ikishaota ikifikisha majani kama unavyoiona, unaweza ukaipeleka shambani. Kuanzia siku 14 huwa iko tayari kupelekwa shambani. Kwa hiyo unaweza ukasia kwenye tray na baada ya hizo wiki 2, kwa maana ya siku 14, basi unaweza kuipanda. Hii ni ndio tango ambayo ilikuwa kwenye tray ilisiwa, na hivi ndio uotaji wa awali ulivyokuwa, iliota kama unavyoiona. Ni mbegu ambayo ni kampuni ya Rijkzwaan. Hii ndiyo tango yenyewe miche. Hii ni baada ya kuota imekuwa kiasi, kwa bado awali ya awali za nani, hatua za mwanzo. Hii ni baada ya sasa mbegu kukaa kukua kidogo, iko tayari na tumeipeleka shambani, ila unaweza ukapanda hata ikiwa na siku 14, huwa haichelewi sana. Unaweza ukasia tu kwenye tray na baadaye unaihamishia shambani. Utaandaa shamba lako vizuri, miche yako ikiwa vizuri, basi itaenda kufanya kazi vizuri. Hili ni mashimo ambayo yameshachimbwa tayari, yametayarishwa. Hii ni miche sasa imeshapandwa shambani. Hii ni miche ambayo imetoka kwenye tray imepandwa.